Kama Yanga isingevunjika kuzaliwa kwa Pani 1975 1976 mapema, Yanga ilikuwa inashinda ubingwa wa Afrika kwa ubora wa kikosi chao. Walikuwa kila siku combine ya Afrika ikichaguliwa, wachezaji wa Yanga wanakuwa kucheza combine ya Afrika. Hamjawahi kumsikia mtu anaitwa Maulid Dilunga Eusebio namba 10 anacheza combine ya Afrika, yaani wachezaji wote wa Afrika wanachaguliwa kikosi, wameenda kucheza Mexico na combine za mabara na mabara mengine. Namba 10 anatoka Young Africans, Maulid Dilunga. Mabibi na mabwana, mlikuwa bado hamjazaliwa, na wale wabishi wabishi walikuwa hawajaja mjini, hawayajui haya. Sasa tunatoa ilmu ili wapate kujua Yanga ni the biggest club, big. Siku moja Mwalimu Nyerere alikuwa anatoka zake safari zake za kimataifa Addis Ababa, na Yanga imetoka kucheza mechi ya kimataifa, si mashindano gani nadhani. Yanga inaingia kama vile jinsi tulivyorudi, alafu baada ya nusu saa au kabla Mama Samia nayo amerudi pale, alafu alikuta ile nyomi. Kama Mwalimu Nyerere naye akakutana na nyomi miaka hiyo, anaingia anaambia, watu wote mkuja kunipokea mie, ndio hotuba imewafurahisha sana nini ya OAU. Akaambia mwalimu, wao hawajaja kukupokea wewe, hao pokea wananchi. Wewe nenda saizi kalale magogoni. Mwalimu huyo asema alhamdulillah. Ukubwa wa Yanga. Mzee Mangala Tabu kuna wakati alikuwa akikaa na tawala hivi.